Wasanii wawili wakubwa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, wapo kikaangoni baada ya kupeana skendo nzito ya matumizi ya madawa ya kulevya, kwa mujibu wa taarifa ambayo wao wenyewe waliweza kuvujisha kupitia katika mitandao yao ya kijamii. Hivi karibuni Diamond Platnumz alirusha kijembe kwa msanii ambaye hakumtaja, akimtaka kuacha mihadarati, yani bangi, ambayo ni miongoni mwa makundi ya dawa ya kulevya kutoka katika ardhi ya Tanzania na pengine duniani. Katika kujibu kijembe hicho, Harmonize naye akaanika jambo zito kwamba msanii huyo ameona shilingi milioni 600 alizolipa ili kuondoka WCB zimeishia kwenye matumizi ya unga na ndiyo maana amedhoofika mwili. Sasa hapa akiwa akimtaja bosi wa WCB Diamond Platnumz kwenye taarifa ambayo yeye alikuwa ameitoa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Maofisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA sasa, ili kujua kama wamesikia tuhuma hizo nzito na kama kuwa hatua yote ambayo wanaweza wao wakaichukua ili kuweza kutengeneza mizania. Sehemu ya majibu ambayo wao wameweza kuyazungumza ni kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye ofisi hiyo nyeti, tayari wasanii hao wanafuatiliwa kwa ukaribu na kikosi kazi cha mamlaka hiyo iliyo chini ya Kamishna Jenerali Gerard Musabila Kusaya ili kuweza kujiridhisha katika taarifa ambazo wao walionekana kuweza kutupiana kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Habari za kiintelijensia zinadai kwamba Diamond Platnumz na Harmonize ni wasanii wenye wafuasi wengi na wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa, hivyo ni lazima kufanya uchunguzi wa tuhuma hizo ili kupata ukweli, kisha hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa. Sasa ofisa mmoja wa ngazi ya juu wa kitengo hicho ambaye hakupenda kuchorwa au jina lake litajwe, anasema jambo hilo lipo kwenye uchunguzi, hivyo asingeweza kutoa habari zozote kwa kuwa sio msemaji wa mamlaka hiyo, ili kuweza kuliacha hilo jambo likiendelea kufanyiwa uchunguzi na litakapokamilika tafsiri yake wao watajitokeza hadharani na kuweza kutoa taarifa rasmi katika eneo hilo. Ofisa huyo anasema si mara ya kwanza kutolewa tuhuma kama hizo kwa wasanii, lakini mara zote wamekuwa wakifuatiliwa na kubaini ukweli. Si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuhusishwa na dawa za kulevya, ambapo awali alidaiwa kuhusika na biashara hiyo haramu, lakini sasa anatuhumiwa kutumiwa kama ambavyo Harmonize aliweza kupata nafasi ya kuweza kushare na sisi. So inabidi ieleweke na kutambulika kwamba mmoja wa manager wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella aliwahi kusema kwamba tuhuma hizo hazikuwa na ukweli wowote. Ndiyo maana baada ya uchunguzi msanii huyo hakufikishwa kwenye vyombo vya sheria kujibu mashtaka hayo ambayo yalikuwa yakimkabili kumhusisha yeye kutumia mihadarati ama madawa ya kulevya kama ambavyo taarifa za kiintelijensia zilikuwa zikizungumza katika eneo hilo, kwa mujibu wa taarifa kubwa zaidi ambayo ilikuwa inazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wake, Harmonize mara kadhaa amekuwa akidaiwa kujihusisha na uvutaji wa bangi kiasi cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuagiza akaripoti polisi kwa maelezo zaidi. Sasa taarifa za kiintelijensia, taarifa za kidukuzi ambazo binafsi nimezipata kutokea vyanzo vya ndani kabisa vya taarifa hii ni kwamba tuhuma za unga na mihadarati kuwafikisha pabaya Diamond Platnumz na Harmonize, na uchunguzi ndio kwanza umekwisha kuanza dhidi yao ili kuweza kupata chungu na tamu za ukweli kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zinahusisha wawili kuhusisha kutumia mihadarati, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kumechafuka kweli kweli huko. Ni siku kadhaa tu zikiwa zimepita tangu taarifa ziweze kuwahusisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuhusishwa kutumia mihadarati, mwingine akihusishwa kutumia madawa ya kulevya. In fact, mihadarati pia ni aina ya madawa ya kulevya ambayo ndani yake humo unakuta kuna package Ya bangi na mambo mengine ambayo yanazungumziwa. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa cha mamlaka husika kuanza kuchukua hatua ya kufanya uchunguzi, na kama uthibitiko ukipatikana basi hatua stahiki huenda zikawachukua zaidi Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.